Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Halima Mamuya, na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha Thomas Ole Sabaya, waheshimiwa wabunge, natambua uwepo wa ndugu yetu Mheshimiwa Mrisho Gambo na Mheshimiwa Kimei, Dr. Ali Laai, mwenyekiti wa bodi ya benki ya CRDB, Profesa Neema Mori, makamu mwenyekiti wa bodi ya benki ya CRDB, wajumbe wa bodi ya benki ya CRDB na kampuni zake tanzu, ndugu Abdulmajid Nsekela, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB, maafisa wakuu na wakurugenzi wa kampuni tanzu za benki ya CRDB, wakurugenzi na viongozi waandamizi wa benki, wanahisa wa benki ya CRDB, waandishi wa habari, ndugu viongozi na wageni waalikwa, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, mabibi na mabwana. Kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria kwenye semina hii maalum iliyoandaliwa na benki ya CRDB kwa ajili ya wanahisa wa benki na kukaribisha washiriki wengine kupata fursa ya kuja kujifunza kuhusu masuala ya uwekezaji katika masoko ya mitaji kupitia hisa. Pili, napenda nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa management ya benki ya CRDB kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika semina hii muhimu. Nasema asanteni sana. Kadhalika, nawashukuru wanahisa wa benki ya CRDB pamoja na wageni waalikwa kwa kuitikia kwenu kwa wingi wito wa kuhudhuria katika semina hii. Mahudhurio yenu makubwa ni ishara ya jinsi mnavyothamini elimu inayotolewa kupitia jukwaa hili pamoja na kufurahia matokeo ya uwekezaji wenu ndani ya benki ya CRDB. Nitoe pongezi pia kwa management ya benki ya CRDB kwa kuandaa semina hii yenye lengo la kutoa elimu kuhusiana na masuala ya fedha na uwekezaji pamoja na mada nyingine zenye tija kwa washiriki wote, hasa wanahisa. Ni wazi kuwa uelewa wa wanahisa katika masuala haya ni muhimu sana. Ninaamini kuwa hili ni jambo ambalo linachangia sana katika kuleta mafanikio ya benki hii. Ndugu wanahisa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, fedha ni nyenzo muhimu ya maendeleo ya taifa. Hivyo basi, sekta ya fedha imara ni nguzo muhimu katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Ni kwa sababu hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kuwa sekta hii inatoa mchango mkubwa katika maendeleo yetu. Napenda nikuhakikishieni kuwa Tanzania inajivunia kuwa na taasisi ya fedha imara kama benki hii ya CRDB. Kwa upande wa Zanzibar, benki ya CRDB imekuwa mshirika muhimu katika kuimarisha uchumi wetu na hususan uchumi wa bluu. Kupitia programu za uwezeshaji kama vile Inuka na Uchumi Wetu, benki hii imechangia sana katika kuendeleza sekta mbalimbali zikiwemo utalii, kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara na ujasiriamali. Aidha, kuna ushirikiano mzuri kati ya CRDB na taasisi zetu za serikali ambapo tumeshuhudia pia uunganishaji wa mifumo ya ukusanyaji wa kodi na tozo za serikali, jambo ambalo limeongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato. Kadhalika, benki ya CRDB inashirikiana vyema na serikali katika kuchochea ukuaji wa sekta ya michezo, ikilenga kutengeneza ajira kwa vijana wetu kupitia vipaji vyao. Kwa hakika tunathamini sana mchango wenu huu katika kukuza uchumi wa Zanzibar na kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Tunasema asanteni sana. Nitambue pia jitihada nyingine mnazoendelea kuzitekeleza. Hivi karibuni mliandaa kongamano la uwekezaji kuhusu kuangazia fursa zilizopo katika sekta ya kilimo na sekta zinazohusiana ikiwa ni pamoja na uchumi wa bluu. Kongamano lile lilikuwa jukwaa muhimu na lenye manufaa kwa wadau wote wa sekta ya kilimo nchini. Ni dhahiri kuwa washiriki waliweza kupata maarifa mapya katika kuendeleza kilimo, kuongeza tija na kuimarisha uhusiano miongoni mwa wadau wa sekta ya kilimo. Lakini kipekee ni washukuru sana kwa kuwa katika semina ile ya uwekezaji pia mlimwalika waziri wetu wa uchumi wa bluu na uvuvi kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Shaabani Ali Othman, ili na yeye aje kueleza fursa za uwekezaji zilizopo kwa upande wa Zanzibar. Hakika katika mwaka huu ambao tunasherehekea miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Benki ya CRDB mmeendelea kudhihirisha kwa vitendo kuwa mnauenzi muungano wetu. Asanteni sana. Nawashukuru sana kwa fursa ile ya kutupa ushiriki. Ni matumaini yangu kuwa ombi la waziri wetu wa uchumi wa bluu la kutaka semina ya uwekezaji kufanyika Zanzibar mwakani mtalizingatia. Zanzibar ni njema, tunawakaribisha sana. Na leo hii waziri wa nchi ofisi ya Rais fedha naye ametoa ombi kwenu la kufanya mkutano kama huu mwakani kule Zanzibar. Na kwa kweli maamuzi ni ya kwenu, lakini tungependa mtu kubalie ili tuweze kuwakaribisha Zanzibar katika mkutano kama huu mwakani. Ndugu wanahisa na wageni waalikwa, kwa hakika mchango na mafanikio haya tunayoshuhudia ya benki ya CRDB yasingeweza kufikiwa bila kuwepo imani thabiti ambayo wanahisa mmeiweka katika benki hii. Uwekezaji wenu na utendaji imara wa viongozi na wafanyakazi wa CRDB umekuwa nguzo kuu ya mafanikio ya benki hii katika kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na sekta ya umma na sekta binafsi hapa Tanzania. Usimamizi madhubuti wa benki ya usimamizi madhubuti wa bodi ya wakurugenzi ambayo ni wawakilishi wenu chini ya mwenyekiti wa bodi pia umekuwa muhimu katika kuhakikisha kuwa benki hii inatoa mchango unaostahili katika maendeleo, sio tu kwa wanahisa kupitia faida ya uwekezaji wao, bali pia kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa mmoja wa wanahisa kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF, tunajivunia sana utendaji wa benki hii. Matarajio yetu ni kuona taasisi nyingi za umma kutoka Zanzibar zinawekeza katika benki hii ili kuendelea kuipa nguvu zaidi na kuwezesha ushiriki wake katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Hatua hiyo pia ni mkakati wa kupanua wigo wa mapato kwa taasisi zetu kupitia gawio na faida nyingine za uwekezaji. Ndugu wanahisa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimearifiwa hapa kuwa mwaka jana wa 2023 benki ilianza mkakati mpya wa biashara wa muda wa kati wa mwaka 2023 hadi 27 baada ya mkakati mwingine wa miaka mitano kukamilika mwezi wa Disemba mwaka 2022. Nawapongeza kwa mafanikio ambayo yamepatikana katika mwaka wa kwanza wa utekelezaji wa mkakati huu, ambapo tumesikia faida baada ya kodi imeongezeka kwa asilimia 21 kufikia bilioni 424 ikilinganishwa na shilingi bilioni 351 kwa mwaka wa 2022. Hongereni sana kwa mafanikio haya. Matokeo haya yanaashiria ukuaji pia wa uwekezaji wa wanahisa. Ni matumaini yangu kuwa kesho mtakuwa na tabasamu kubwa zaidi pale ambapo kama mwenyekiti ambapo ameshasema kwamba bodi itawasilisha pendekezo la gawio kwa kila hisa kwa mwaka huu. Nadhani imeshatamkwa na kwa kweli ni mafanikio makubwa, na sisi tunapenda kupongeza uongozi na bodi ya CRDB kwa mafanikio haya. Lakini nafarijika kuwa wakati wanahisa mtakuwa mkitabasamu na serikali pamoja na taasisi zake mbalimbali kama wanahisa wa benki hii, vile vile tutakuwa tunatabasamu kwa kutegemea kupata gawio nono. Tumeambiwa hapa ZSSF wanahisa zao nyingi kwa gawio hili Tuna uhakika kwamba tutapata tija ili kuendeleza maeneo mengine ya uwekezaji. Ndugu wanahisa na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inafurahia mafanikio haya ya benki ya CRDB kwani inatupa moyo na nguvu zaidi za kuhakikisha tunaendelea kuweka mazingira mazuri ya biashara katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuweka mazingira mazuri na rafiki katika sekta binafsi, serikali itakuwa imesaidia kukuza uwekezaji wenu, kwani taasisi zetu kama benki hii ya CRDB zinapokutana na mazingira mazuri ya kibiashara na kupata faida, ndipo uwekezaji wenu katika hisa unazidi kupata thamani na hatimaye mkaweza kupata gawio kubwa kama ambalo Bwana Abdulmajid Nsekela kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika semina hii ya wanahisa wa benki ya CRDB. Niwaombe wanahisa mtumie vyema fursa hii ya kuyafanyia kazi yale yote ambayo tumeelekezwa kwenye semina ili yawe na tija huko tuendapo. Napenda niwatakie mkutano mwema wenye mafanikio hapo kesho mnapokwenda kujadili masuala mbalimbali ya utendaji wa benki katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kabla sijakamilisha, napenda nimshukuru mdogo wangu mkuu wa mkoa kwa maombi yake kwangu. Na mimi nadhani haya maombi tayari yameshakuwa yanafanyiwa kazi. Ukweli usiofichika ni kwamba watalii karibu wote wanaokuja Tanzania aidha wanaanza Zanzibar halafu wanakuja Arusha, au wanaanza Arusha halafu wanakuja Zanzibar. Kwa hiyo hili tayari linatendeka, na mimi nataka nikuhakikishie leo ukitaka kupata ndege ya kwenda kati ya Arusha na Zanzibar inabidi ubuki mapema sana, kwa sababu kwa kweli traffic ni kubwa. Kwa maana hiyo ombi hili tayari linatekelezwa, lakini lile la uwekezaji sasa kwamba wawekeze wale wanaojenga mahoteli, na ni kweli kule Zanzibar sasa hivi tumepata neema ya uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii. Mahoteli mengi yanajengwa na mengine yanajengwa kwenye visiwa vidogo vidogo vile. Hivi karibuni tutafungua ya kwanza mwezi Juni tarehe mosi. Tutafungua hoteli ya kwanza iliyojengwa kwenye kisiwa, ni aina yake kwa kweli. Sasa hawa tutakuwa tayari kuwashawishi kwamba waje wawekeze na upande wa pili huku, ili ile circuit yetu iendelee. Aidha waanze kwenye safari wamalizie kwenye fukwe, au waanze kwenye fukwe wamalizie kwenye safari huku. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tuko pamoja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitamke kuwa semina ya wanahisa wa benki ya CRDB kwa mwaka huu wa 2024 imefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.
Kutokana na.